Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amerudi nyumbani kwake South akitokea Zambia, lakini moja ya tukio ambalo Zari the Boss Lady amelifanya, ameweza kushare moja ya video safi kabisa, video akiwa na wanaye, yani Princess Tiffah na NILLAN. Inaonekana Zari the Boss Lady aliwaamisi sana watoto wake hawa. Lakini Zari the Boss Lady baada ya kuposti video hiyo, wadau mbalimbali wamekuja na maoni mengi, na moja ya video ambayo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakidai ya kwamba NILLAN ameanza kufanana na Tom Kaka, NILLAN ameanza kufanana na Nasibu Junior. Lakini kama huyu hapa akaja akasema, ehe, mwenzetu nilijua ni Tiffah huyu ka nyie, kwa nini sasa wameanza kufanana hivi jamani? Yani NILLAN alijua ni Tiffah, ni kwa sababu wameanza kufanana kinomanoma. Maoni ni mengi sana, kila mmoja amezungumza kwa jinsi anavyojisikia yeye, na wewe ninakusiandika maoni yako hapo chini baada tu ya kuitazama moja ya video hii hapa. Je, wewe video hii unaizungumzia nini? Je, Prince NILLAN ameanza kufanana na Nasibu Junior au ameanza kufanana na ukoo wa Diamond Platnumz? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.
Sorry, what?
Oh, I thought you said something about the guy that's always with me. He's my assistant.
You tired?
Gay.
What time are we gonna go sleep?
9.
What time, little mama?
9.
You're not supposed to be.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na watoto wake hao wawili, akiwa na Princess Tiffah, akiwa na NILLAN. Kwa ukaribu kabisa amekaa na NILLAN. Ni moja ya mada ambayo imesababishwa na moja ya video hii. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba sasa hivi watoto wamefanana jamani, hawa watoto wameanza kufanana. Lakini huyu hapa akasema sana aibu tunaona sie jamani, tuliomsema Zari amempiga tukio Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani kanenepa. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Watandale wote wamenenepa, mashallah, tumebaki mimi na Diamond na Tahia. Unaambiwa watu wa Tandale wote wamenenepa, wamebaki Diamond Platnumz na huyu hapa Mwamba na Tahia mwenyewe, anko wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akamtagi Esma Platnumz akasema njoo tucheki wote hapa, je wamefanana Esma? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shangazi yako aliniblock tambo sana, atanisahau kama anaishi. Lakini huyu hapa akasema lo kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba nami nilizani ni Tiffah jamani huyu, lakini mtoto kafanana na Diamond Platnumz, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa nilijua ni Nasibu Junior wa Tanasha jamani huyu. Alijua ni Nasibu Junior. Lakini huyu akasema hata mimi jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema da, sio kweli, hata hawajafanana kabisa. Lakini huyu hapa akasema no, huyu ni tofauti na Nasibu Junior. Lakini huyu akasema kwamba sasa sana hawafanani na Nasibu Junior. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema huyu Tiffah alivyoandikwa kwa triple C sijui moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kidogo ni muite toto la H baba, akaweka emoji za kucheka lakini chibonge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa, ila nakueleza ukiona haya maana sawa, ila maisha yao sio yanabadilika, watoto wawe wana hadhi ya Mwenyezi Mungu. Mlijua kumsema sana, sasa hivi hao hao mnaomzungumza mmerudi kusema anafanana na Nasibu Junior. Wanaomzungumza kwamba mtoto huyu alikuwa fanani na familia ya Diamond, alikuwa fanani na ukoo wa Diamond Platnumz. Leo hii wamerudi na kuanza kuzungumza mtoto anafanana na Nasibu Junior. Lakini hivi mtoto umemsuka, unamfunza nini jamani? Jitahidi hata kumweka mtoto vizuri, hiyo ndio amri yako ya baadaye, sio hiyo mila shamba shamba vizuri, sio kuwa na pori. Lakini huyu hapa kanenepa kwa Kwa mazuri, kawa mzuri kweli kweli, shukrani, ila ipo siku jamani. Ka Nasibu Junior huyu jamani. Moja ya ishu ambayo nadhani itamshangaza Zari the Boss Lady ni baada ya Wabongo kudai ya kwamba mtoto ameanza kufanana na ukoo wa Diamond Platnumz. Mtoto huyu ameanza kufanana na Nasibu Junior ambao wanasema Nasibu Junior ni kopi ya Diamond Platnumz. Sasa hata NILLAN na yeye wadau wanazungumza kwamba ameshakuwa kopi ya Diamond Platnumz, kopi ya Nasibu Junior. Kwa hiyo wamekubali kabisa kwa asilimia mia mia kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz na sio kama zamani. Zamani bana, Wabongo walikuwa wanasema kwamba Zari kwa mtoto huyu Diamond Platnumz amempiga. Waliokuwa wanamkubali ni Princess Tiffah kuwa ndo mtoto wa Diamond Platnumz na sio huyu NILLAN. Maoni yalikuwa ni mengi sana, lakini sasa hivi wadau hao hao wanakuja kusema kwamba mtoto kaanza kufanana na ukoo wa Diamond Platnumz baada tu ya kufanana na Nasibu Junior ambaye wanasema ni pacha wa Diamond Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, wewe unazungumzia nini moja ya issue hii? Je, ni kweli anafanana na Nasibu Junior au la hasha?